Karibu na tutakuwa tunakujuza katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie mengine. Mashirika ya upelelezi yanakabiliwa na simulizi zinazokinzana baada ya mauaji ya mhamasishaji Cecil Ouma, wakati rekodi za kituo cha polisi cha Pangani zinadai kuwa walinzi walirusha risasi angani tu kama onyo. Ripoti mpya ya uchunguzi wa maiti imebainisha kuwa Ouma alipigwa risasi akiwa karibu na mshambuliaji. Na kama anavyoarifu Muthoni Brenda, katibu katika Wizara ya Vijana Fikirini Jacobs amerekodi taarifa na idara ya upelelezi kuhusiana na mauaji hayo.
Huzuni na masikitiko yalitawala katika makafani ya Chiromo mapema leo Alhamisi. Familia na marafiki wakisubiri kwa wasiwasi kufahamu ni kipi hasa kilichomuua Cecil Ouma. Uchunguzi wa maiti umetoa uthibitisho kuhusu jinsi kijana huyo alifariki.
He died as a result of a single gunshot wound to the left side of the chest, and there was a lot of bleeding.
Uchunguzi zaidi wa maiti umekinzana na maelezo rasmi ya polisi. Wanapatholojia wamethibitisha kuwa Cecil Ouma alipigwa risasi akiwa karibu na mshambuliaji. Jambo hili linapingana moja kwa moja na kitabu cha matukio cha kituo cha polisi cha Pangani kinachosema kuwa walinzi walifyatua risasi tatu angani tu kama onyo.
It was a close range. Near, we classify this as a near contact gunshot wound from what we found there. Yes.
Vijana wenzake waliohudhuria uchunguzi wa maiti wanasisitiza kuwa katibu mkuu anafahamu vizuri kikundi chao, wakisisitiza kuwa wao sio wahuni.
Jacobs amekuwa comrade whom we have known for a long time. Hata akiexpeliwa time akiwa na hizo mashida zake, KUSO ikamsaidia. Time alijaribu kuoverturn KUSO, we have been with him. Even their photos online tukimtoa vetting. So Fikirini anajua Ses, wanajuana personally, si ati ni mtu ni stranger kwake. Na hata hizi vitu zime happen, mimi nashtuka tu, mbona comrades akulwe vitu watu wanaweza ongea.
Na wakati uchunguzi huu wa maiti ukiendelea katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, katibu mkuu Fikirini Jacobs alikuwa akiandikisha taarifa na maafisa wa polisi katika kituo kikuu cha Nairobi.
I believe no family should have to endure such a tragic loss. I believe no youth should have his life end the way Cecil's did. And as such, I have responded to an invitation by the investigating agencies to record my statement as to what really transpired.
Familia ya Cecil sasa inadai haki ya kijana huyo aliyekuwa baba wa mtoto mmoja, ikisisitiza kuwa kifo chake cha ghafla kimebadili maisha yao milele.
And we'll only want justice to be served to Cecil because as a family we really feel hurt.
Muthoni Brenda, runinga ya TV47 kutoka makafani ya Chiromo, Nairobi.